Karibu kwenye chaneli hii ya Wantedlife Marketing. Kama ndio mara ya kwanza unatembelea kwenye channel hii, basi hakikisha umesubscribe. Lakini kama usha subscribe, basi nipende kuchukua fursa hii kusema asante na karibu tena. Kwenye video hii nitaenda kukuambia sababu 7 kwa nini hupati pesa mtandaoni na nini ufanye. Katika hizi zama tulizopo, watu wanaendesha maisha kupitia mitandao ya kijamii. Mimi mwenyewe ninayeongea maisha yangu yote naendesha kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kuna watu hawapati pesa mtandaoni. Yeye anachofanya, anaijaza bando lake, anaingia mtandaoni, amescroll, bando limeisha, kesho tena ananunua vocha, hajawahi kuingiza hata 100 kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nitakupatia sababu 7 kwa nini haupati pesa mtandaoni na nini ufanye ili uweze kupata pesa mtandaoni. Sababu ya kwanza kabisa, ukiona haupati pesa mtandaoni, tambua hauna kitu unachokiuza, au tunasema hujui kuuza. Kitu cha kuuza inaweza ikawa ni ujuzi, inaweza ikawa ni bidhaa, inaweza ikawa ni huduma, inaweza ikawa ni kipaji. Na ukishakuwa na hivyo vitu, basi ujue jinsi gani utaiuza, ujue jinsi gani utaviuza hivyo vitu mtandaoni. Kwa hiyo solution, kama hauna kitu cha kuuza na haupati pesa mtandaoni, basi tafuta kitu cha kuuza. Kama ni bidhaa, tafuta bidhaa utaipata wapi? Kama ni ujuzi, jifunze. Kama ni huduma, huduma I think unayo, au jiboreshe uwe vizuri zaidi. Lakini pia kama kipaji, kinoe kipaji chako, mwisho wa siku uje ukiuze mtandaoni. Lakini jambo la pili linalopelekea usitengeneze pesa mtandaoni, tunasema ni uoga. Kama mnavyofahamu, uoga wako ndio umaskini wako. Kwa hiyo kuna watu ni waoga, wanahisi aibu wakiwa kwenye mitandao kwamba kuna watu watakuonaje ukianza kuposti. Umesomea mambo labda pengine mambo ya sheria, lakini wanaanza kuona unaposti mikoba, unaposti sijui unauza chupi, watu watakuonaje? Au ukianza kuonyesha kipaji unaanza kuimba, unaposti status, watu watakuonaje? Ukianza kuonyesha ujuzi, watu watakuonaje? I say, huku mtandaoni wanaotengeneza pesa kwa asilimia kubwa ni wale watu ambao wameweka uoga na aibu pembeni. Ni wale watu ambao wameweka uoga na aibu pembeni. By your own time, tembelea account ya mtu mmoja anajiita Mnyalo wa Kariakoo. Ni mtu mzima analipia frame Kariakoo, lakini vituko anavyovifanya mwenzako ndo anatengeneza pesa. Wewe ukiendelea kuwa mwoga, shauri zako. Jambo la tatu ambalo linafanya usitengeneze pesa mtandaoni, tunasema hakuna tatizo unalolitatua. Tunasema kwenye mitandao ya kijamii hakuna anayegawa pesa. Lazima kuwe na tatizo unalitatua ili watu watoe pesa yao. Kwa hiyo jiulize, unaweza kumsaidia vipi mtu mtandaoni ili atoe pesa yake akupatie wewe? Jiulize hilo swali. Kama utahitaji kutengeneza pesa mtandaoni, basi tafuta tatizo, alafu ile tatizo ulitatue, au uwe na uwezo wa kulitatua. Ukimpata mtu mtandaoni, atakuwa na uwezo wa kukupatia pesa. Lakini jambo la nne ambalo linapelekea usitengeneze pesa mtandaoni, tunasema hujui mitandao inavyofanya kazi. Kama kazi yako ni kuposti tu kila siku, unaamka unaposti tu, basi sahau kuuza wala kukuza kurasa wako. Tunasema jifunze kuuza kupitia kuburudisha, kuelimisha na kutoa elimu ili watu watembelee peji yako na kuvutiwa na peji yako. Sio unaamka unaposti tu, unaposti inapatikana dukani kwetu kwa bei rahisi. Hapana. Ukishinda kutoa elimu, basi tengeneza content za kudance, tengeneza content za kuburudisha watu wacheke, mwisho wa siku watatembelea peji yako na utauza. Lakini jambo la tano linalopelekea usitengeneze pesa mtandaoni, tunasema hujui kutumia tools za mitandaoni vizuri. Najua ushawahi kutafuta page zinazouza kwa mfano laptop mtandaoni au simu, na baada hapo ukaanza kuona matangazo mengi ya sponsored ads ya wauza laptop. Sasa unapaswa kujifunza namna ya kufanya watu ambao wanatafuta kitu unachouza wakione. Jifunze pia kuuza kupitia Facebook, sehemu kama kwenye Facebook Groups, kwenye marketplace, lakini pia unaweza ukajifunza sponsored ads. Mwisho wa siku ukapata wateja, basi na wewe ukatengeneza pesa mtandaoni. Sababu ya sita inayopelekea usitengeneze pesa mtandaoni, tunasema hujui sehemu sahihi za kuuza ujuzi wako. Tunafahamu kabisa kwamba mitandaoni kuna apps nyingi unazoweza kufanya kazi za tafsiri, graphics, video editing, kuandika na ukalipwa vizuri. Sasa jifunze kutafuta hizo apps, mwisho wa siku zitakusaidia ili wewe uweze kufanyaje, uweze kuingiza kipato kupitia mitandao ya kijamii. Lakini sababu ya saba inayopelekea usitengeneze pesa mtandaoni tunasema ni kukosa mwendelezo. Kutengeneza pesa mtandaoni sio jambo la haraka kwamba umelala leo, baada ya wiki moja umeamka unaanza kutengeneza pesa mtandaoni. Hapana. Kwa sababu kutengeneza pesa mtandaoni kwanza inabidi uaminike, au kujua mbinu bora za kuteka soko haraka. Lakini tatizo wengi wanataka akiposti leo basi leo leo apate followers wengi na auzie wengi siku hiyo hiyo. Mitandaoni jamani, kunahitaji muda, iwe Instagram, iwe YouTube, iwe Facebook. Ukiamua kufanya basi fanya kwa mwendelezo mpaka uone pesa. Yaani posti posti mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, wewe endelea tu kuposti, mwisho wa siku utaanza kuona pesa automatically. Sasa kwa wewe ambao umetazama video hii na hauna kitu chochote unachokiuza, basi nakushauri tafuta kitu cha kuuza. Kwa yule ambaye anahitaji kujiimarisha zaidi, aifahamu mitandao ya kijamii inafanyaje kazi, unauzaje kupitia mitandao ya kijamii, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwenye namba inayoonekana kwenye screen yako ili uweze kupata mafunzo, na haya mafunzo yanagharimu pesa kidogo tu. Mwisho wa siku basi na wewe utaanza kutembea kifua mbele baada ya kupata pesa kutoka mtandaoni. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.